Kwa hiyo ule utaratibu wa mtu mwenye gari anayetupa taka barabarani kuanzia leo, kwa lugha nyingine, kuanzia leo mshusheni, wekeni utaratibu mzuri. Akikataa kusimama, chukueni plate namba yake, toeni taarifa, huyo mtu tutamkamata aje afanye usafi kwa kupiga deki, atungalishie barabara. Ukimtoza faini ya pesa, anazo nyingi, atakulipa, ataondoka kwa kiburi. Jambo la mwisho kwa watendaji wa mitaa, jambo langu la 10, swala hili la usafi tumeliacha kuwa ni jambo la watu fulani. Kupitia ugeni huu tunataka tujue nani anataka nchi yetu iaibike. Kwa mtendaji yoyote wa mtaa ambapo mwenyekiti na kamati yake wakijiridhisha kwamba ule mtaa ni mchafu na wewe mtendaji wa mtaa hujachukua hatua, ndio mwisho wako wa ajira kwenye mtaa wako. Narudia tena, swala la usafi ni swala la watu wanaoishi kwenye mtaa husika. Kama wewe kwa niaba ya serikali yuko kwenye huo mtaa umeshindwa kusimamia usafi, unataka sisi tuaibike mbele ya rais wetu, unataka rais wetu aibike mbele ya marais 15 wanaokuja Tanzania, manake wewe ndio mwisho wako wa utumishi katika mtaa husika. Kwa mambo yangu haya 10, nina matumaini makubwa ya kwamba yatafanyiwa kazi. Na mwanzo wenu huu wa kukusanya vifaa vyote vya usafi, makampuni yote na vijana wote kutoka kwenye kikosi chetu cha ulinzi ambao wamefanya kazi kubwa, vijana wa JKT na jeshi letu la akiba, ni matarajio yangu ya kwamba Dar es Salaam tuliyokuwa tunaiota, Dar es Salaam ambayo Rais Magufuli anaijengea barabara na kuiwekea taa, itakuwa ni Dar es Salaam mpya iliyo safi inayoendana na mazingira mapya ya uwekezaji unaofanywa na serikali ya awamu ya 5. Na nichukue fursa hii kuwatangazia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba tarehe 4 tuna uzinduzi wa airport yetu Terminal namba 3. Airport ambayo imejengwa kwa kisasa yenye uwezo wa kubeba abiria milioni 6 kwa mwaka. Ni heshima sasa kwa nchi yetu na kwa rais wetu na kwa wananchi wote kuungana siku ya tarehe 4 mapema asubuhi kwenye viwanja vyetu vya ndege kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa airport yetu. Kwa niombe viongozi wa dini wote, viongozi wa vyama vyote vya siasa, viongozi wa vyuo vikuu na wanafunzi, wapenzi wa michezo, vikundi vya kina mama na wamachinga, waendesha bodaboda na madereva wote, tarehe 4 asubuhi na mapema tujae kwa wingi kwenye uwanja wetu namba 3, na watu wote mnakaribishwa. Mtu yoyote akikuuliza mwaliko huna, mwambie nimealikwa na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nyote karibuni, tusherekee pamoja na tuipongeze serikali yetu kwa hatua kubwa na mafanikio haya ya kwamba nchi yetu na taifa letu na mkoa wetu umekuwa dira na taswira katika madunia au katika dunia nyingine, lakini kubwa kuliko kwa kuwakaribisha wageni kwenye airport ya kisasa. Na barabara tunazoanza nazo usafi ni pamoja na barabara ya airport. Kwa hiyo ni matumaini yangu ya kwamba tarehe 4 wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja kwenye uwanja wa ndege kuzindua, ataona mabadiliko barabarani. Sasa ole wake anayetukwamisha yale mabadiliko yasiwe chanya. Dar es Salaam oye! Nimalizie kwa kusema kwa kipindi hiki tuvumiliane. Kama ufui nguo, kama hujanyosha upendi kupiga pasi, kama upendi kuoga, pumzika kidogo kwa mwezi huu kuingia katikati ya jiji. Tunataka wanaokuja pia wawe wasafi kama mazingira yetu yanavyokwenda kuwa masafi. Haiwezekani umevaa mpaka mgeni akikuangalia anasema huyu naye ni wa wapi? Kwa hiyo tusaidiane kuhakikisha kwamba wote tunakuwa wasafi, kuanzia mitaa, nyumba, barabara, Na wananchi wenyewe. Na niwaombe wakina mama majumbani kwetu tujitahidi sana kuhakikisha kwamba uchafu tunauweka pahala stahiki ili makampuni yetu ya usafi yapate kuuchukua na kupeleka sehemu husika. Ninawashukuru sana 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 mkuu wetu wa JKT na mkuu wetu wa majeshi kwa kuruhusu timu ya vijana kuungana na sisi. Lakini namshukuru sana mkuu wa jeshi la akiba ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kuongeza vijana. Ninawashukuru watu wote wenye makampuni ya usafi. Ninawashukuru wakurugenzi wote kwa sehemu ya kampeni hii. Lakini zaidi ya yote ninawashukuru wadau wa maendeleo wa mkoa wa Dar es Salaam watakaotoa magari yao na waliotoa magari yao na kuchangia vifaa kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa msafi. Nimezindua rasmi kampeni ya usafi. Twendeni tukachape kazi na tuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa safi na kanuni za mazingira zikatumike kuhakikisha kwamba mji unazidi kung'aa. Asanteni sana na washukuruni sana.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.